Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, Honorable Cabinet Secretaries, allow me not to mention all your names to save time. You are all my friends. The Principal Secretaries, led by ndugu yangu hapa, Mohamed Liban, the Governor of Isiolo, viongozi wote wa kidini na wa jamii, hamjambo? Salamu alaikum. Watu wa Isiolo, namjua mnachangamka zaidi. Salamu alaikum. Asanteni sana. Yetu ni furaha sana, His Excellency. Sisi ni jirani hapa, na hata hapa Isiolo kuna Wameru wengi, na mimi sikuja peke yangu, nilikuja na viongozi wote wa ile kazi ya mafuta mlitufuatia. Mimi ndio chairman wa company ya mafuta ya Kenya National Oil Corporation, na tulikuja na directors wote wa National Oil Corporation ambao tunaongozwa na Mohamed Liban. Hebu wasimame waone kama mmefika. Directors, please stand up wherever you are. Ndio hao wapigwe makofi. Wameongozwa na CEO Bwana Leparan Moridat ambaye ametoka huko upande wa Narok. Excellency, I don't want to waste your time. Mimi na woga kidogo, ile kiboko umepatiwa hapa, na sisi tunakujua, hatujui tutakuwa namna gani, watu watalainishwa sana, but it is okay. We are ready. Sisi tunatii amri, and we want to thank His Excellency the President for his wisdom. Huyu mzee Liban tumefanya kazi na yeye, he is a very cool mind. He is a great leader. Hana haraka nyingi na anatupeleka vizuri upande wa mafuta. Tumpigieni makofi. Mimi ni mzee, nimekuwa kwa hiyo wizara huko mbeleni, nampatia support ile inawezekana, na tunafurahi tunaenda vizuri. Ombi yangu ni moja tu. Mkubwa wa mafuta ametoka hapa Isiolo. Chairman wa mafuta ametoka hapa Meru. Isiolo ndio katikati ya Kenya. Kwenda Marsabit, kwenda Mandera, kwenda huko Laikipia, Meru, tunapitia zote hapa Isiolo. Mi naomba mnipatie ruhusa, kwa sababu hata mkubwa wangu Waziri Chirchir ako hapa. Tupatiwe nafasi, mimi nijenge hapa Isiolo depot kubwa ya mafuta. Watu wa Marsabit, wa Mandera, wa Meru, wa Laikipia, hata huko upande mwingine, tuwe tunakuja kuchukua mafuta hapa. Hiyo tu, ili tukiuliza Liban alifanya nini wakati alikuwa huko, tunasema depot ndio hii. Si ndio watu wetu? Others, nifurahi sana kuona gavana yenu, kijana ako na bidii nyingi. Tunaomba kama tungekuwa na hiyo bidii upande ule mwingine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wapi makofi ya Gavana Kiraitu?